Kipindi hichi ni kipindi ambacho tunalitengeneza jambo letu, kipindi ambacho adhana ile inatoka, ukisikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, unamaliza ile adhana unasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma mpaka dua inapokwisha. Kisha unasema baada ya kuwa umeshika kitu nitakachokuwa nimekukabidhi au nimekuletea kokote duniani uliko, unashika unasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, hii ni adhana ambayo inatakiwa watu wote duniani waje wakuabudu. Ni wito huu, na asiyekuja kukuabudu ya Allah umejalia kiyama, watu utawachoma moto kama swala zao hazijatimia. Lakini swala zikitimia, ambao wito huu ndo unawaita watu wakaswali, basi watapata pepo. Basi na mimi namfunga fulani bini fulani kupitia njiwa hawa wawili, jike na dume waliozaliwa kwa mama mmoja na wakaja wakaoana na kupitia kitu kinachoitwa mwita wa bahari. Ya Rabbi, namfunga fulani bini fulani. Usione tabu, mtaje jina, kaisha kutesa bana wewe, kaja na maneno matamu, alafu baadaye anakuja kuvuruga akili na kufanya umeacha mambo yako. Kuna watu wameacha vyuo, kuna watu wameachishwa kazi, alafu anafika jana mume bila haya, linaingia katika mahusiano mengine na fedha zote linapeleka kule, unahangaika na mtoto wako, alafu umekaa tu unahangaika, unamwambia Mungu, sasa na mimi namuita fulani bini fulani, kama utakavyowachoma watu siku ya Kiyama, na mimi namuita. Wakati adhana inatolewa, ya Rabbi, fulani bini fulani akilala ahisi amelala kwenye makaa ya moto. Sitanii, hata hisi amelala kweli kwenye makaa ya moto. Nataka ya Rabbi akitembea katika ardhi yako ahisi anatembea kwenye moto, akinywa maji ahisi anakunywa maji ya moto, mapigo yake ya moyo yakipiga katika mwili wake ahisi moto ndio unapiga. Yani ule moyo unavyosukuma damu ndivyo ambavyo moto utembee katika mwili wake, kama vile ambavyo mtu anavyovuta oxygen, basi anavuta moto na anatoa iwe ni moto. Lakini pia vile vile akisikia masikio yake asisikie chochote isipokuwa ni moto, na akizungumza basi ahisi anazungumza moto, akose amani ya kila namna. Akiwa kazini, anapokuwa amekaa ni moto, akifanya kazi zake au anahisi anafanya moto. Tulizo lake na amani yake ni pale anapokuja kwako, anapokuwa anakutazama akiwa na mapenzi na mahaba tele. Zile fedha anazofanya kazi anarejesha nyumbani, mnakuja kujadiliana mke na mume, mfanye vipi kwa ajili ya kuendesha familia, mfungue biashara gani, mapenzi yawe sawa sawa. Na siku zote wewe upendwe zaidi kuliko wewe kupenda zaidi, utahangaika. Hebu njoo wafanye wapenzi wenu. Sasa mkigongana, mmekuja wote mke na mume, tutawatengeneza tuna balance. Lakini kama amekuja mmoja na uje kweli kweli unasumbuliwa na mapenzi, hawa njiwa wawili ndio tunawatengeneza. Wallahi wa billahi, utapata mapenzi yale ambayo siku ya mwanzo umejitunza vizuri, kakuwa approach, haujaenda kumpa hiyo zawadi ya ndoa kabla ya ndoa, alafu anakuja kukuoa, unamuona mwanaume ana vile dhauku, ana mapenzi, hata kisi analokupiga linakuwa lina mahaba kweli. Lakini kuna wengine baada ya harusi hiyo, walipokisiana siku ya harusi, hajawahi kukuchumu mume wako miaka 10, miaka 20, mpaka imefika leo, lile kisi mambo yamebadilika, imekuwa tafrani, basi penzi litarudi kuwa jipya kama vile ambavyo ndio mmeoana leo. Lakini na wale ambao tayari kuna hali mmetumia madawa yale ya kuzuia ujauzito, kuna vitu vimeharibika, njoo tutafanya mambo yatakuwa mapya kana kwamba haujawahi kuguswa na mtu yote katika ulimwengu, katika njia iliyokuwa salama, njia iliyokuwa sawa sawa, na kutengeneza mazingira pale sebuleni mwanamume atakapopenda ahisi raha duniani, hayupo mbinguni, wanamtafuta, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala ndoa zetu zitakwenda kukaa sawa. 771 njiwa wawili waliozaliwa kwa mama mmoja, ambao tutatengeneza kitu cha ajabu katika maisha yenu hamjawahi kushuhudilia, na mapenzi yataka kila unayemtaka, yule unayemtaka unasema hili ndio chaguo langu, njoo tuwafunge watulie, maisha yaende. Wakulakum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.